Ndugu waandishi wa habari, kwanza kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, alladhi lahu milki samawati wal ardhi, kwa kuweza kutupa afya njema na uhai na kutupa uzima tulionao. Nishukuru sana kwa kuweza mara kwa mara napokuwa na jambo langu muhimu, basi mnatii na kuacha majambo nilionayo na mbele kuweza kusikiliza. Nawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ni jambo kubwa sana na heshima pia ambayo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kuwashukuru kwa kuweza kufikisha taarifa na majumbe ambazo nakuwa nazo katika society. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Nimekuja hapa mbele yenu na mbele ya jamii kwa lengo la kwamba mimi kama kiongozi wa dini nina mambo mawili tu muhimu ambayo nataka kuzungumza siku ya leo. Jambo la kwanza ninalotaka kuzungumza ni kwa ajili ya mustakabali tu wa taifa letu. Tanzania ni taifa ambalo ni zuri, ni taifa la kipekee sana, na naamini sisi sote tunafurahia kuwepo ndani ya taifa hili. Lakini amani itakapokosekana katika taifa hili, hatuwezi kufurahia, hatuwezi kuabudu, hatuwezi kusifu, hatuwezi kufanya shughuli inaweza ikafanyika katika taifa ambalo halina amani na utulivu. Kwa nichukue nafasi hii hasa kwa wakati huu ambao tunaenda katika uchaguzi mkuu. Ningependa sana watu waweze kuwa watulivu, wasikivu, lakini tusikubali kuiharibu nyumba yetu sisi wenyewe. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini pia hata mwanaume mpumbavu huivunja nchi yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa ningeomba sana kuwa na utulivu. Maneno ni mengi, maono ni mengi, unabii ni mwingi. Hatuwezi kupinga unabii, hatuwezi kupinga mawazo ya watu, lakini ni lazima kwa pamoja tuiangalie kesho iliyo muhimu sana kulikoni tamaa zetu, kulikoni madaraka tunayotamani na kadhalika. Kwa ningeomba nichukue nafasi hii sana kuwaomba viongozi wa siasa, viongozi wa dini, viongozi walioko madarakani kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa salama. Marais wengi walioko Afrika wamesoma Tanzania, wamepata knowledge Tanzania, wamepata mbinu za kivita na za uongozi katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo ningeomba taswira hii iweze kuwa nzuri na tuendelee kuwa nayo kwa mustakabali wa taifa letu. Sizuii mtu asimpigie debe mtu yoyote anayemtaka, yoyote unayemtaka. Mimi PM kwenye huduma yangu nina viongozi wa siasa katika maeneo tofauti. Huwezi ukamlazimisha mtu mchague huyu au lazima huyu, lakini mimi kama kiongozi wa dini ninachokiangalia kikubwa ni nchi kuweza kuwa salama kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili, kwa mara ya kwanza Prophet IPM nitakuwa Mwanza Geita mjini, na nitakuwa pale kwa sababu Mungu anapokupa agizo lazima utii. Kwa mara ya kwanza naenda kihuduma Geita, na nafikiri sijawahi kufika, itakuwa ndio mara ya kwanza kufika Geita. Kwa natoa ujumbe huu kwa dunia nzima, kwa watu wote mlioko Tanzania na Afrika, tutakuwepo pale Geita kuanzia tarehe 10. Tarehe 11 nitaona watu, tarehe 12 tutakuwa na kongamano kubwa sana linalosema hazina za gizani. Sasa kumekuwa na maswali mengi tu tangazo nilipolirusha kwenye social media kwamba kwa nini hazina za gizani? Kwa nini giza? Ni sawa sawa na nilipofanya kikao cha wanaume nilipata maswali mengi sana kwamba kwa nini watu wavae nguo nyeusi, lakini hapo hapo usalama wa taifa wanavaa nguo nyeusi, watu hawawezi kuuliza maswali. Kwa hiyo ni ile hali tu kwamba tunaposema hazina za gizani, Mungu amesema kwenye kitabu cha Isaya kwamba nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kwa hiyo ni revelation tu ambazo Mungu anaziachilia kwa mtumishi wake kwa ajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika jamii. Mimi ninaamini katika kufanikiwa, siamini katika umaskini. Ninaamini katika kazi, siamini katika miujiza ambayo haiwezi kuwabadilisha watu maisha yao. Siamini katika kusoma maandiko peke yake alafu tusirudi katika matendo. Naamini katika matendo. Kwa hiyo ningependa ndugu waandishi wa habari na Watanzania na Afrika kwa ujumla mnaonifuatilia, tutakuwepo Geita, Geita mjini kwa ajili ya siku moja ya kongamano linalosema namna ya kupata hazina za gizani. Mungu anayo neema ya kutosha, anayo nguvu ya kutosha kuwasaidia watu wake. Tumeona mifano mingi ya watu ambao maisha yao yamebadilika walipofuata hizi sheria na kanuni. Kwa hiyo tutakuwepo pale Geita mjini. Kama nilivyosema kuanzia tarehe 10 tutakuwepo, 11 na 12 katika ukumbi sio maarufu sana, lakini ni ukumbi ambao ni mpya, upo pale katika viwanja ni uwanja maarufu sana ambapo watu wengi sana huwa wanafanya mambo ya campaign, watu wanafanya mambo ya dini, lakini ukumbi wenyewe unaitwa Free Zone Social Hall, mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Nimejaribu kuangalia hapa kwenye posta hapa. Ukumbi unaitwa Free Zone Social Hall mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye huo ukumbi wa Free Zone Social Hall kuanzia tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12. Tutafanya vitu ambavyo vitakwenda kubadilisha maisha ya watu, na siku zote wanasema mtawatambua kwa matunda yao. Huwezi kufatwa kama una kitu, lakini kikubwa zaidi tunahitaji maisha ya watu yaweze kubadilika. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari. Kama mnavyonijua, mimi naweza nikawaita afu nikaongea dakika 10 tu tukawa tumemaliza. Kwa mimi yangu yameisha. Mungu awabariki sana. Kama kuna swali lolote basi mnaweza mkaniuliza. Karibuni.
Kwanza nikupongeze kwa kila ambacho umeendelea kutana huduma yako. Tunaamini kuna watumishi wengi, lakini kupata mtumishi ambaye anasafiri mikoani huko na kwenda kutoa huduma ni wachache. Kwa hiyo nikupongeze kwanza kwenye hilo. Pili, ningependa kufahamu itakuwa ni lini na tarehe ngapi na watu watarajie nini hasa katika mahubiri haya?
Tarehe ni tarehe 11. Nitaona watu, unajua kuna watu wanatamani kuongea na IPM tu, akae chini akuelezee mambo yake ya siri anayopitia. Kwa tarehe 11 nitakuwa nikionana na hao watu wale ambao watatamani kuonana na mimi, lakini tarehe 12 ndio itakuwa ni event yenyewe sasa. Kwenye huo ukumbi wa Free Zone Social Hall kuanzia saa 2 asubuhi. Nitafundisha vya kutosha kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Lengo watu wafanikiwe, lengo watu maisha yao yabadilike. Mimi sipendi usanii, napenda mambo yangu yawe yamenyooka namna hii. Kwa hiyo wako watu wengi ambao wameniamini Geita. Na hii ni moja ya sababu mimi kwenda kule, kwa sababu niliona mmoja amesema kwa nini Geita? Au umeona kuna mzigo huko, kuna madini. IPM unalenga, unataka ukawapige. Lakini sisi tuna media team ambayo inaangalia, lakini kuna ukifika hapa embassy, nafikiri hata ninyi ndugu waandishi wa habari mmesaini basi, sio? Kuna lile daftari tunaangalia ni watu wengi kiasi gani, wanatoka wapi. Yaani tunaangalia IPM anapokea wageni wengi kutoka wapi. Sasa Geita wamekuwa namba moja, watu ambao wanakuja kutoka kwa Geita kuja kwenye huduma ya Prophet IPM. Kwa hiyo hiyo inakuwa pia ni sababu ya kwamba okay, hawa watu wengi wanatoka huku, acha tuende. Kwa sababu Kyela pia kuna madini, Arusha kuna madini, madini yako sehemu nyingi, na hizo sehemu zote hizo watu wanafanyaje? Watu wanakuja, lakini tunaangalia ile sehemu ambayo watu ni wengi. Ukiacha hivyo ni kwamba Kenya pia nafuatiliwa sana na Wakenya. Kwenye kikao cha wanaume tulikuwa na Wakenya hapa zaidi ya 55. Kwa hiyo tunaangalia pia simu, tunaangalia pia message, watu wanatufuatilia wengi kutoka eneo gani. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tukitoka Geita Mungu anaweza akatupa kibali tukaenda tena nchini Kenya. Kwa hiyo watu wategemee tu kwamba maisha yao yanakwenda kubadilika. Hilo ndio kubwa zaidi.
Mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana huduma zako.
Kumbuka miezi kadhaa nyuma ulikuwa na ibada ambayo ilikuwa inahusu kuchinja, na ilizungumzwa maneno mengi sana tofauti tofauti, mambo kama hayo pia. Na juzi pia mtumishi mwenzako Pastor Tony, yeye kupitia mke wake alitoa ushuhuda wa namna ambavyo alijaza gesi kupitia kupuliza pia. Mahubiri kama hayo na miujiza kama hiyo, kwa upande wako wewe hasa ukiona watu wanaibeza kwenye jamii, kwa kweli kama mtumishi hasa, una lipi la kuzungumza?
Sasa huwezi ukabeza kwa sababu la kwanza ukuwepo. Sasa unabisha ulikuwepo. Kama issue imefanyika, imefanyika. Mungu amefanya vitu vingi sana zaidi ya hicho. Wakati mwingine tunaamua tu kubeza. Unajua punda aliamriwa na Mwenyezi Mungu azungumze, akazungumza. Najua wengine mpo mnasoma maandiko, si ndio? Mwenyezi Mungu alimwamuru punda afanyaje? Azungumze wakati wa Balaam, si ndio? Mwenyezi Mungu hataki Balaam aende huko, yeye akawa analazimisha aende huko. Basi Mwenyezi Mungu, Balaam akawa anampiga yule punda, anampiga, anampiga. Punda anaona malaika mbele, anamzuia. Yani yule malaika anamzuia punda asiende, sababu hataki Balaam aende kule anapokwenda. Kwa hiyo kikatokea nini sasa bali? Malaika anamzuia punda. Punda akaona vipi? Balaam anampiga, anampiga. Mwisho wa siku punda akakaa chini ya miguu ya Balaam. Maandiko yanasema Balaam hasira ikawaka, akampiga kwa hasira. Maandiko yanasema Mungu akafunua kinywa cha nani? Cha punda. Punda brother anazungumza Kiswahili. Baada ya saa hizi mimi ningekimbia. Punda anaongea. Sasa yako mambo ambayo Mungu anaweza akafanya. Mungu anaweza akazungumzisha, kama anaweza akamzungumzisha punda akaongea na Balaam. Mwenyezi Mungu ashindwi. Ni ile tu hali ya kwamba tupo kwenye kizazi cha kubeza, kila kitu mtu unabeza. Sasa kwa sisi ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu, sidhani kama ni kitu cha kubeza, ni kuamini tu kwamba Mungu anaweza yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakimbizwa na watu wabaya, akafika sehemu kukawa kuna shimo, akafanyaje? Akaingia kwenye lile shimo, pango. Alipoingia kwenye lile pango, buibui wakaja wakatanda pale. Walivotanda buibui, manake Allahu subhanahu wa ta'ala akaamrisha wale buibui watengeneze kama vile ni miaka 1000 iliyopita lile shimo halijafanyaje, hajawahi kuingia kiumbe yeyote mle. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ndani ya pango. Wale maadui waliokuwa wanakuja kumkimbiza ili wamuue, walipofika pale wakasema huyu atakuwa humu. Lakini sasa hamna, hawezi akawepo humu wakati buibui wanaonekana hapa ni kama ni miaka 100 hajaingia mtu, kwa sababu eneo ambalo hajaingia mtu linafanyaje? Linaonekana. Huo muujiza ukiusema leo utaonekanaje? So utabezwa. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga miujiza, sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu anaweza akafanya chochote. Yeye ndiye muweza. Wanasema alladhi lahu milki samawati wal ardh. Mimba ilipatikana bila mwanaume. Sasa ndo vitabu vinasema hivyo. Wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israil inni wa rasulullahi ilaikum musaddiqin lima baina yadayhi min at-taurat mubashirun bi rasul yati min ba'di ismu Ahmad. Mwenyezi Mungu anampa Miriam, Mariamu, anamwambia utapata mtoto, ila huyu mtoto hutumii mwanaume. Biology the branch of science, si ndio? Inadili na vitu viwili biology, viumbe hai wakiwepo watu na wanyama. Na huwezi ukazaa mwanamke bila nini? Bila mbegu za mwanaume. Qur'ani inasema maji machafu. Lakini inawezekanaje sasa? Mariam akatokewa na malaika akamwambia utapata mimba this time, lakini hii mimba sasa hivi upigwi show. Ambia hey, bila show. Ambia hey, itawezekanaje? Mariam anasema mimi ni bikira. Manake bikira ni mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume. Itawezekanaje? Akamwambia lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Sasa haya mambo ya Mungu haya jamani, tusiyabeze sana. Mungu ni muweza wa yote. Mungu anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo mimi nafikiri mtumishi wa Mungu asonge mbele tu.
Kupitia hicho hicho, watu wamesema kwamba ifike sasa hatua wako wachungaji ama wako watumishi wafundishwe namna ya kuzungumza, kwa sababu ukiangalia ile ambayo limetokea kwa sababu ya mke wake aliweza kutoa huo ushuhuda. Pengine hasa katika muktadha huo huo, wanawake mnaweka katika fungu lipi hasa katika mahubiri, na watu wakitoka wanasema kwamba hawatakiwi wazungumze katika mambo kama hayo.
Katika huduma kuna vitu vingi. Mimi sikatai kuna kukosea kwenye huduma. Lakini wakati mwingine kwenye huduma sisi wachungaji huwa kuna maneno tunayazungumza kutia watu moyo. Mtu kaja kanisani, Anakuambia mchungaji, mimi nikitoka hapa naenda kujiua. Kwa nini? Anakuambia bwana, hela niliyokuwa naitegemea nimezulumiwa, nyumba imelipuka moto. Si unamwambia tu Mungu anakupa gari baada ya wiki mbili. Sema amina. Ah, waandishi wa habari, sema amina bwana. Eh? Mtu ndo kakufuata bro. Unafikiri yani unavyomwona daktari, unaona? Wale wanaenda kupata ushauri na kazi ya utumishi wa Mungu ni kama daktari tu. Mtu anakuja yani ndo yani kafika mwisho. Unaona? Yani yuko mwisho kabisa, yuko mwisho. Sasa huwezi ukamwambia kwamba bwana wewe hii issue ilivyo
Lakini kwamba natamani hakuna.
wewe ni kuuma sana. Ndugu mwandishi habari, ni kubwa sana. Okay, sawa. Sasa unajua kila mmoja na malezi yake, kila mmoja na makuzi yake, lakini pia huwezi ukajua mtu alizungumza vile alikuwa kwenye tempa ipi, alikuwa kwenye situation ipi. Watumishi tunakosea, unaweza ukakosea tu kama binadamu kabisa. Unaweza ukakosea tu, na ukikosea unaweza ukakaa kimya au ukaongea, si unajua. Kwa mengine mnatusamehe tu kama viongozi wa dini, tunasonga mbele tu.
Okay.
Yes.
Mtumishi, labda mimi nataka nikuulize, huwa unajisikia vibaya watu wanaposema wewe ni Muislamu, na kwa sababu wewe ni nafikiri ni mmoja kati ya wachungaji wachache sana ambao wanakiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe watu wakikunasibisha kwamba wewe ni Muislamu, yani kwamba bado una Uislamu alafu vile vile unakubali mtume, huwa unajisikia vibaya kwa vyovyote?
Huwa sijisikii vibaya. Yaani sawa sawa mtu aniite wewe mwanamke, siwezi kujisikia vibaya. Sasa mimi najua mimi ni mwanaume na napeleka moto tu vizuri. Kwa vitu vingine kubali tu brother. Kwa sababu mwisho wa siku, kwa nini useme Muhammad ni mtume wa shetani wakati rais wako anamwamini ni mtume wa Mungu, si ndio brother? Waziri mkuu anaamini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuheshimiane kwenye imani. Na hiki ndio ninachowachanganya hiki. Watu walitegemea mimi nitukane Uislamu. Yaani ningetukana Uislamu ningekuwa rafiki sana wa watu wengi. Lakini mimi siwezi kutukana Uislamu, haujanikosea kitu. Hapa kuna waandishi wa habari wa Uislamu, si ndio? Hivi ukiona mimi nakutukana, wewe utajisikiaje? Bwana IPM anatutukanaga, utajisikiaje? Acha kwamba kuja si unaweza ukaja, hela sina nguvu. Acha masuala ya hela. Tuchukulie tu, huyu jamaa anatutukanaga huyu. Wewe utajisikiaje? Si jihadi inaanza. Tayari ikianza tayari tunapandikiza chuki kwenye nini? Kwa waumini, kwenye jamii, sio jambo zuri. Kwa mimi kukiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naishi na watu ambao wanamwamini ni mtume. Sasa leo hii niseme sio mtume yule ni shetani, wanaomwamini watanionaje? Alafu mimi IPM ni mhubiri ninayehubiri watu wote, na sitengenezi double standard hapa. Ndo wito wangu. Sijatumwa kuhubiri chuki, nimetumwa kuhubiri upendo. Ndio maana wanaweza wakaja Waislamu, naweza nikapigiwa simu na Muislamu, naweza nikapigiwa simu na shekhe, naweza nikatumiwa ujumbe kwenye WhatsApp na shekhe mkubwa tu katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu wameona kwamba okay, jamaa tukani. Sasa ningekuwa natukana inakuwaje? Alafu Tanzania si nchi ya amani. Mkristo kamuoa Muislamu, Muislamu kamuoa Mkristo. Matusi hayajengi, upendo ndio unaojenga. Niwashukuru sana. Kwa nielewe.
Inawezekana hata haukuwa ni ukweli, ila ni kuwatia
Nimesema sasa utataka kwenda kuunganisha sasa. Mimi nimesema tu kuna vitu ambavyo waumini wetu huwa inabidi tufanyeje? Tuwape moyo ili wasikate tamaa, ili wasife, ili wasijiue na kadhalika.
kwa faida tu labda ya waumini na watazamaji pia. Wewe ulishawahi kutoa mfano upi ambao pengine hasa ulikuwa ni mkubwa, lakini ukasema ulitoa kwa sababu ya watu kuwanyanyua imani zao, lakini haukuwa ni ukweli?
Kuna dada mmoja alikuja hapa anataka kuwa kiongozi wakati wa Magufuli. Kwa hiyo yule dada akashindwa. Kwa alivyoshindwa kuwa kiongozi, nikamwambia baada ya siku 4 naona rais akikuteua. Kwa hiyo aliondoka na hilo tumaini. Nashukuru Mungu sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa kwa sometimes tukikaa wote anaambiaga hivi, baba, ni kweli Mungu alikuonesha hiyo? Ambia ule muda ushapoteza hela zako ungejiua tu wewe. Kwa hiyo ilibidi nimwambie hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaambia waumini wetu kwa lengo la kujenga, sio kubomoa.
Hivi.
Tupo katika mambo ya uchaguzi, ukaanza na kusema kuhubiria amani iwepo katika taifa letu, na kiukweli katika engo hiyo ya dini tumeona baadhi ya watumishi, mfano Gwajima jana alikuwa anazungumza kuhusu habari ya makanisa kufunguliwa na kanisa lake pia. Kwako wewe hasa kama mtumishi katika hilo hilo, katika hiyo hiyo engo ya imani pia na makanisa kufunguliwa na kanisa lake hasa special, neno lako ni lipi?
Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana. Nilikuwa natoka kanisani nikaiona, kuonekana naifuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Dini iweze kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje? Kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara na uchi, mara vituko vya makanisa vile, mara mimi ni Mungu ndio nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara na vitu vituko. Serikali no, hii ni upotoshaji. Lakini kwa kanisa kama la Ufufuo na Uzima, kwa misingi yake, mafundisho yake, waumini waliopo katika taifa letu, kufungiwa ni jambo ambalo hata unashtuka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi IPM kwa akili yangu najua mimi sometimes kuna vitu huwa naviangalia kwa upana sana. Katika mambo ya nchi haya kuna mambo mengi sana. Ndio maana mengine mimi naamwaga kukaa kimya kutokana na uelewa ambao ninao mimi. Unajua kwenye nchi linaweza likatokea tu jambo, kuna kitengo kinaitwa kitengo cha propaganda kwenye nchi. Unaweza tu ukaambiwa bwana IPM wewe leo nenda juu ya meza kunya pale. Kwa sababu kunakuwa kuna jambo la kitaifa litakuwa lifanyike hivi, si ndio? Alafu kuna jambo jingine limetokea tena huku. Sasa badala taifa lisikilize jambo la kitaifa, kunakuwa na msanii sijui bana Simba na Yanga chezeni leo. Mnaua huku mnacheza huku. Sasa I'm not sure, yani kuna vitu vingine, yani ninakuwa na maswali mengi, especially Bishop tayari ameshaingia kwenye siasa. Inaibua vitu vingi sana kwenye akili yangu, lakini ndio maana sasa kama mimi kama mtoto, askofu ni mtu mkubwa sana, mimi siwezi kucompete naye. Mimi ni mdogo sana, ni mhubiri mchanga bado. Nimetoka kwenye Uislamu juzi tu, hata sijajua vizuri Biblia. Kwa hiyo nakuwa mgumu sana kucompete naye katika mambo haya. Lakini mambo ya system pia sometimes you never know, labda system imeona nini, labda imeona sababu alikuwa mbunge, you never know vision yake. Ukiangalia ni Mr. Tanzania, you never know, maybe system iliona okay, you need kiti, you never know. Si ndio? Sasa hivi vitu mimi najizungumzia mimi, sio kama ndio iko hivyo, lakini najizungumzia mimi. Sasa kufunga kanisa tu iki kawaida kawaida tu ni jambo fulani la kufikirisha sana. Kwa nini kanisa lifungwe? Sasa ukiangalia kiupana kwa mtu ambaye tu unatumia tu akili zako za kwamba okay, ni kanisa tu au kuna labda kuna mapinduzi, maybe kuna revolution, you know, vizuri, ambayo system inaona. Unajua system tunasema kurugenzi ya usalama wa taifa ni jicho la mwisho la nchi. Kwa wale wanachungulia mpaka mwisho, wanajua yani wewe unijui mimi zaidi ya usalama wa taifa, wewe unijui. Usalama wa taifa najua mimi nina michepuko hadi michepuko kama ninayo, lakini ila sina. Lakini nielewe. Nakula nini, navaa nini, nalala wapi, kila kitu wanajua, nimezaliwa wapi hivi, yani wanajua kila kitu. Sasa you never know, labda wameona nini ambapo ngoja tubane, si ndio? Kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, mimi sijui. Lakini mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kwamba kanisa lifungwe, waumini wahangaike, waende hivi, warudi hivi. So hakuna mhubiri yote mwenye ana akili timamu anaweza akafurahishwa. Mmoja akasema labda kanisa likifungwa wale waumini watahamia kwako. Sijamuona mimi muumini yoyote wa Gwajima akija kusali kwenye kanisa langu. Kwa hakuna faida yoyote zaidi sana kanisa, watu wale wanahangaika, watakuwa waabudu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufikirisha, kuna mambo mengi ya utata hapo ndani, unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi mimi nikalizungumza moja kwa moja au nikawa msemaji wa moja kwa moja juu ya swala hili, lakini kubwa zaidi naamini serikali yetu hii ni serikali sikivu sana. Sidhani kama inaweza ikafungia kanisa moja kwa moja. Mimi naamini watalifungulia tu ili kanisa, ni vile tu mambo mengine yanaenda kwa sheria na kanuni. Viko vitu tu maybe wanamalizia litafunguliwa. Mimi naamini tu hivyo.
Siamini kwamba linaweza likafungiwa moja kwa moja na kadhalika. Lakini ni ile pressure sasa ya waumini, pressure ya baba askofu kuona kwamba kwa nini hatusali, kwa nini watu na kadhalika, vitu kama hivyo vinavurugika ndani ya huduma na kadhalika. Yes.
Hilo ukashauri nini hasa? Kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na mwingine ataka take it personal kwa sababu ni swala la imani pia. Unashauri nini hasa kifanyike sasa hivi?
Sasa katika swala la imani, mimi ninachoweza kushauri watu wawe watulivu, kwa sababu unajua serikali haitishwi, la kwanza. La pili, hakuna mtu aliyewahi, babu yangu mimi aliwahi kuniambia hivi, hakuna mtu aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Babu yangu alikuwa anavusha pantoni pale Kigamboni, ilikuwa kazi yake kuvusha ile pantoni, mzee Kitwana. Hamna mtu pale feri amjui. Aliniambia hakuna mtu ameshawahi kushindana na serikali akashinda. Kwa hiyo nakuhusia mjukuu wangu, fanya mambo yote usishindane na serikali. Aliniambia hivyo nikiwa nakuwa kabisa. Kwa hiyo isifike hatua tukashindana na serikali, kwa sababu hautoshinda, utaumia tu, kwa sababu hamna aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Huwezi kushinda serikali. Kwa kuna kauli tu za kuzungumza nzuri na la nzuri. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kanisa lifunguliwe. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ili watu waendelee kuabudu, kusiwe na kauli za utata, huyu anasema hiki, yani kusiwe na hayo mavutano, kwa sababu hayana maana, hayana afya katika taifa. Heshimu Askofu Gwajima, ni askofu wetu, lakini pia tunaheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kubwa zaidi.
Katika jana, baada ya kufuatilia kuanzia hadi kuna kitu gani ambacho unahisi kabisa Gwajima alizungumza kipo sahihi kabisa, labda nani serikali kipo sahihi, na mimi naungana?
Labda ndugu mwandishi wa habari urudie swali.
Wakati unasikiliza mazungumzo ya Gwajima kabisa, ulikiona kwamba Gwajima yupo sahihi na mazungumzo yupo sahihi kwa kitu ambacho amekishauri labda na una
Kama hiyo kufungulia kanisa ni jambo zuri. Hamna mtu yote anapenda kanisa lifungwe. Kwa hiyo naweza nikaungana katika hilo kwamba kanisa lifunguliwe. Ni jambo zuri. Funguliwa, watu watamwabudu Mungu na mambo mengine yataendelea.
Mara ya kwanza kwenda Geita na lako kwenye watu wa Geita wajiandae kwa sababu
Nyama.
Mwandishi wa habari unataka kunipa cheo cha chinja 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 sasa. Hatutachinja Geita. Geita hatutachinja. Kuchinja ni program maalum. Tuchinji tu kwa sababu tunajiamulia kuchinja. No, ni program maalum. Kwa mwaka tunaweza kuchinja mara tatu, mwezi wa 4, wa 6 na mwezi wa 8. Kwa hiyo kule tunakwenda kwa ajili ya kongamano tu. Nitawabariki watu wa Mungu. Kuna nguvu. Unajua unapozungumza unaachia nguvu. Nawapa nguvu ya uwezo ya kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo kule hatutachinja. Na kuchinja pia kuna maeneo, kuna madhabahu, kuna maandalizi. Sasa wewe kuna kwenye ukumbi wa watu tunachinja leo? Hapana. Yes.
Kufanya mkutano wa wanaume hapa. Na Geita kuna wanaume, na ukiangalia sasa hivi kumekuwa na mazungumzo kwamba wanaume wamesahaulika sana. Geita vipi wanaume? Utawaangalia tena kwa jicho kama ulivyowatazama hapa.
Kikao cha wanaume, wanaume wanakaribishwa. Hili ni kongamano la wanaume, wanawake, halina jinsia. Tunaenda Geita, hakuna jinsia kwamba hawa waje hawa wasije, watu wote wanakaribishwa. Ila kikao cha wanaume sitaki kukifanya kwa mwaka mara tatu au mara nne, kwa sababu sitaki kizoea. Yani sitaki kiwe cha mazoea. La kwanza. La pili, tuna watu wengi kutoka nje ya nchi. Wanakuja kutoka nje ya nchi. Sasa hawawezi kuja kila siku kwenye kikao, kila siku kikao. Sisi tunataka watu wafanye kazi. Lakini ukiambiwa kuna kikao cha wanaume, basi ujue bwana nikikosa hiyo ndio imetoka hiyo mpaka mwaka upinduke. Kwa hiyo tumekubaliana kikao cha wanaume tutakifanya kila baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo 2025 kimefanyika, tumemaliza hapa. Tunasubiri 2026. Yes.
Mchungaji, ile habari ya kuchinja ulihusisha na kutoka kwenye kitabu cha Biblia juu ya Ibrahim kwamba alitaka kumtoa mwanae Isaka sadaka watu kwa sababu walikuwa Sana kuhusiana na ishu ya kuchinja na ukawapitisha kwenye kitabu, kwenye Biblia kwamba ni sehemu gani na kuhusisha na swala la kuchinja. Hili swala ambalo unakwenda kulifanya pia kwa upande gani, upande wa vitabu, kusudi kusiwe na maswali mengi kama vile ambavyo watu wamekuwa wakikuhusisha na masuala mazima ya ushirikina.
Ndugu mwandishi wa habari, usipotukanwa bado mtoto, usipodharauliwa bado hujakuwa, wasipokukejeli bado haujaelewa maisha. Haya ni mambo ambayo maandiko yalishazungumza. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5, 11, 12, 13, anasema furahini pindi watu watakapowauzi na kuwanenea kila neno baya la uongo kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni. Kwa maana hivi ndivyo walivyowafanyia manabii waliokuwepo kabla yenu. Mimi siwezi kuwa na majibu ya kutosha ya kuwapa watu ambao hawako tayari kuelewa. Ni ngumu sana kumlazimisha mwanamke akupende kama yeye hayuko tayari kukupenda. Na tunalazimisha kwa sababu hatujajua kanuni ya ndoa. Mwanamke anataka utii na mwanaume ndio kumpende. Tunachukua tairi ya bajaji unaenda kuingiza kwenye skani, ndio kinachotokea. Usipokubalika na usipoeleweka na watu, utafika unapokwenda. Hakuna maono ambayo wewe Mungu atakupa afu watu wayaelewe wote. Kila mtu kuna watu wake Mungu amewaandaa. Nuhu aliambiwa ajenge safina, mji kasoro bahari Morogoro. Nani angeelewa? So walimtukana, wakaenda kunya mavi kwenye safina. Kwa mimi maono nayo watu waweza, sio wote watayaelewa bro. Mwingine atakuita mpigaji, mwingine atakuita muongo, lakini wako watu wanakuja wanafanikiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Geita, IPM nakuja fanikiwa. Lakini nikianza kuwa na evidence hapa, mimi nimewaambia kuna mmoja anasema kuchinja haipo kwenye Biblia, Yesu hakuchinja. Soma Luka 22:7. Yesu na wanafunzi wake wanachinja. Mimi sitoi vitu kichwani, mimi natoa kwenye maandiko. Mimi ni mtu wa evidence, ni vile sipendi midahalo na wameshaniona sana midahalo. Mimi sio kwa sababu naamini dini ni ya kueleweshana, kielewa unafuata, uelewe unaacha. Hivyo. Kwa hiyo watu wa Geita wawe tayari, tunaamini nina kitu kikubwa sana ambacho nitawapatia.
Swali.
Maswali ya mwisho mawili.
Mimi nikupongeze pia kwa mafundisho yako ya kongamano kuhusisha mahusiano, ndoa. Pengine feedback ikoje kwa siku hiyo ambayo labda ulitoa mafundisho kwa wanaume, feedback yao ikoje? Nini kinachowasumbua sana?
Nafikiri sasa maybe kile ambacho mimi nilikuwa na kizungu nilichokuwa nahubiri ndicho ambacho kiliwavutia wao kufanyaje kuja. Na ukisema feedback kwa maana ya wengi wao wamefurahi, lakini wengine wametamani kikao kirudiwe tena. Ukiangalia hata kwenye comment kule Instagram unaweza ukaona watu wanatamani kikao kiwe kila mwezi, kitu ambacho na mimi niligoma. Kwa hiyo watu walifurahi, hakuna aliyejuta kuja kwenye kikao cha wanaume. Kwa ndugu mwandishi wa habari, nakushauri na wewe mwakani kwenye kikao cha wanaume jitahidi uweze kufika, na mimi utapata madini ya kutosha kabisa.
Kama ambavyo umesema kwamba wewe ni mchungaji mchanga, umetoka kuamini juzi tu, na kupitia jana tuliona post yako umevaa muktadha wa Kiislamu. Nilikuwa napitia comments, wengi walisema hapa tuchanganya, kisha tunachanganyikiwa, wengine baba ukuje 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 unakuja kwa. Sasa nilikuwa napenda tu kuelewa hiyo hiyo.
Sasa shida hatusomi. Unajua shida ya sisi wa Kristo hatusomi Biblia. Ibrahimu alivaa kanzu, Isaka alivaa kanzu, Yakobo alivaa kanzu, Daudi amevaa kanzu, Yesu amevaa kanzu. Mimi IPM nikivaa kanzu Muislamu. Sasa ndio maana narudia pale pale, huwezi ukashindana na mtu ambaye kapanga kupinga. Yaani unajua huwezi kushindana naye. Kwa kanzu hajazuiwa Mkristo kuvaa, ni sawa sawa na sanda. Sisi Wakristo hatutaki kuzikwa na jeneza. Mimi IPM msinizike na jeneza la milioni 10, ndanyanyuka niwapige makofi. Nizikeni kawaida. Unachukuaje milioni 10 unizikie mimi? Maskini wapo, wajane wapo, ombaomba wapo. Haya ni mambo ya magharibi yameletwa katika nini? Katika jamii zetu na katika imani. Yesu alivikwa sanda kaka. Kasome maandiko vizuri. Petro akamkuta analia, akashika sanda hivi. Sasa hebu ipeleke hii kwenye jamii kwamba IPM anasema Wakristo wazikwe kwa sanda, uone hayo matusi. Na wanakutukana kwa sababu hawajafundishwa, hawasomi maandiko.
Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kanzu Ibrahimu alivaa, Isaka alivaa. Kwa hiyo sio dhambi na wewe ukivaa pia.
Naomba tuongezee hapo kwenye hiyo mambo ya msiba kidogo.
Yes.
Kuna uvaaji pia mavazi, mavazi meupe na meusi. Kuna wengine pia wamebadilika siku hizi, wanasema ni vizuri kuvaa mavazi meupe sio meusi. Mtazamo wako ukoje?
Mavazi ni mavazi tu. Dunia ya leo tunakubaliana tutuvaeje, tunakwenda tunapotaka. Wako wanaokwenda na furaha na wako wanaokwenda kwenye uchungu na nguo nyeupe. Kwa hiyo ni vice versa. Wako wanaokunywa bia msibani na wako wanaolia msibani. Wote wako msibani. Kwa hiyo misiba leo ni tofauti na ya zamani. Msiba unakwenda sura, leo unavaa makeup. Kwa hiyo tuishi tu brother, tusicomplicate baba. Yes.
Kama Yesu alizikwa na sanda au Wakristo watumia masanduku wameitoa wapi?
Wameitoa magharibi. Tumeiga yani, tumeiga magharibi. Kwa sababu maandiko yameandika humo, Yesu amezikwa na sanda. Unajua siku hizi bro, hakuna mambo ya uongo. Rafiki yangu alisema kagugu, nenda kagugu huko. Utakuta mzigo huo hapo, sanda hiyo hapo. Wote Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wote manabii wa kale wote walizikwa na sanda. Kwa sababu hapakuwa na mambo. Unajua kule makaburi sio ya kuchimba chini, sio unawekwa kwenye pango hivi. Unachukuliwa sanda yako, unafungwa hapo, unatulizwa hapo, basi marashi nini, linawekwa jiwe hadi kaburi. Yeah.